Serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri wa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Hii ni hatua kubwa katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 hadi 2025 katika sura ya 3 kifungu cha 83a ambacho kinasema kuimarisha huduma za afya ya mama na mtoto na kuzitoa bila malipo ili kupunguza vifo vya akina mama wajawazito na watoto wenye umri chini ya miaka 5. Mwaka 2021-22 wa fedha tulipokea vifaa tiba vyenye thamani ya shilingi milioni 176 vikiwemo mashine ya mionzi X-ray, ultrasound, taa za operation, vitanda vya operation ambavyo kimsingi vimeweza kutoa huduma bora kwa wananchi na kuongezeka kwa umadhubuti katika vitengo vya maabara, mionzi, ambapo kwa sasa wananchi wanaweza kupata huduma mbalimbali zikiwemo vipimo vya moyo, uchunguzi wa mifupa pamoja na uchunguzi wa magonjwa mbalimbali ya wanawake na wakina mama.
Mabomba urefu wa mita 32,065, lakini pia kuna uchimbaji wa mitaro na ulazaji wa mabomba ambao urefu wake pia ni mita 32,065. Lakini pia kuna tenki la maji la lita 200,000 ambalo litajengwa, lakini pia kuna ujenzi wa vituo vya maji vya kuchotea ambayo ni vituo 24.
Ndugu zangu, Daktari Samia Suluhu Hassan nilipojikita kusema amefanya zaidi ya kuwa mama kama mlezi wa taifa hili, ameendelea kuakisi kwa kiwango kikubwa huduma ya mama, baba na mtoto. Sote ni mashahidi, huduma ya RCH imeboreshwa nchini licha ya kwamba vituo vya afya vimeongezeka kwa takribani idadi ya vituo 485 nchi nzima, lakini zipo hospitali za wilaya ambazo zimeendelea kuhakikishiwa miundombinu yake na zile sehemu ambazo zimeendelea kujengwa ambazo hazikuwepo, lakini hospitali za mikoa zingine zimekuwa za rufaa zile za mikoa, lakini zipo hospitali za kanda na vile vile hospitali za taifa zimeendelea kuhakikishiwa miundombinu ya kutosha, ila huduma ya mama, baba na mtoto imeboreshwa kwa kiwango kikubwa sana. Asubuhi tumetembelea mradi wa maji. Si tu mama ana azma ya kumtoa mama ndoo kichwani, lakini vile vile ameendelea kuhakikisha taifa lake linaanza na mboni ya taifa ambaye ni mtoto ama chipukizi wa taifa hili. Kwa sisi Umoja wa Vijana kufika kujionea watoto ambao leo hii wamepata kuletwa katika mgongo wa ardhi katika hospitali ya Dr. Samia. Rai yangu kwenu ninyi wananchi, wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wakereketwa wa Chama cha Mapinduzi, tuitunze miradi hii itakapokamilika. Huu ulinzi mnaoonyesha hasa kwa vifaa kuwa nje mazingira haya, mnaonesha ninyi mnahitaji maendeleo. Ndio maana vitu hivi viko nje na vina usalama wa kutosha, kwa sababu walinzi wa kwanza ni ninyi.